Mtu mwingine wanakuambia ni astaghfirullah alazim, yani nashangaa mimi watu wengine naogopa mimi watangia katika njia ya khawarij. Yani mtu anakuambia, yani watu wanasema maulidi bora mtu yani afanye zina na riba.
Anasema subhana kweli.
Unafikishia hivi. Nikumbuka kauli Abdullah bin Umar radhiallahu anhu anasema hao khawarij umechukua ayat katika Qur'ani, Allah ameshusha katika kafiri, umechukua ayati katika Allah ameshusha katika kafiri, sifa kafiri, wamebachika Waislamu. Mimi naogopa ndugu zetu wengine hao wataingia katika tukafirisha umma.
Subhana. Wasije wakafika huko.
Na hao watu wa maulidi inatakiwa wasikufurishe ndugu zao ambao hawasomi maulidi.
Kweli.
Maulidi sio katika nguzo ya Uislamu, wala sio lazima mtu asome. Hakuna mtu lazimisha usome. Kama wewe unaona kusoma, huyu hasomi, unamkufurisha. Hao hawapendi mtume. Sio sahihi.
Kweli.
Mimi mara nyingi nataka upande wote mbili wako watu wana hikma, Sheikh Abubakar. Upande wote watu tarika na watu wa salaf. Wako watu ambao wanaelewa, sio wote ni size moja.
Kweli.
Sasa mimi naongea na hawa ambao wanajazba pande hilo pande hii. Maana sisi upande hii kama wanarushana maneno wanakufurishana, Uislamu utadhoofika.
Pamba na moto, ndio kabisa.
Na sisi wote Ahlus Sunna Jamaa. Sio vizuri?
Kweli.
Lazima waongee na ndugu zako kwa upole. Allah Taala katika Qur'an anasema, Sheikh Abubakar, wala tujadilu ahlul kitab illa billati ahsan.
Ndio.
Allah anambia Waislamu ahlul kitab, Wayahudi na Kristo, wakati unaongea naye ongea naye kwa neno sio hasan, neno nzuri mno, upole mno.
Na wale ni ahlul kitab. Nzuri.
Hawa ambao Wakristo Wayahudi ambao ni sisi tunaamini hao ni kafiri kabisa. Wayahudi wanasema Uzair ibn Allah, mtoto wa Allah ni Uzair, waliyadhu billah.
Ndio.
Wakristo wanasema Yesu au Isa ibn Allah. Vipi ndugu yako Ahlus Sunna wal Jamaa wewe unamkufurisha? Sasa mimi sikubali kitu na siko mimi tayari kufurisha watu, Sheikh Abubakar.
Kabisa kabisa Sheikh.
Maana mimi naangalia mbali, naongea na watu hawa kwa pande nyingine ambao wana akili na hikma, wako watu na hikma wanaheshimiana. Jamani, umeshinda kuelewana kitu fulani, ina mambo chungu mzima. Sisi Waislamu tuelewana ambayo tukubaliana katika ile hii mambo hii, tuongee kindugu.
Tunaelewana.
Kila mmoja na msimamo wake, anaamini hii msimamo ni haki, Allah taba kwa nia yake.
Kabisa. Sawa kabisa.
Lakini kumkufurishana, unamsema wazee, yani wengine mimi nasema mpaka nasikia nini, nasikia aibu yani. Wazee tunamjua wengine watu wa Mungu wanasoma maulidi, unasema wako ndani ya baa wanafanya zina, kunywa pombe, bora kuliko wao. Hata mtu ya kawaida hawezi kuelewa, au kula riba. Na hawana ushahidi hao. Ushahidi wao nini? Katika salaf mmoja akasema Sufyan, bid'a na maasiya ni bid'a mkubwa kuliko maasiya.
Basi.
Hii sio maneno ya Mtume, sio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja akasema Sufyan rahmatullah alayhi.
Ndio.
Sawa, hata maneno yake Sufyan alikuwa anakusudia nini? Bid'a ina daraja, shekhi.
Sawa sawa.
Bid'a watu wanasema wasahaba mtume wote kama khawarij, wamekufuru sahaba mtume wote. Hii ni bid'a. Na wengine wa Shia wanasema sahaba mtume wote wamekufuru isipokuwa wanne sio tisa. Ni wote bid'a hii. Bid'a maana kitu ambayo uzushi hayupo mtu ameleta.
Ndio.
Hii ni bid'a kufria, bid'a ya kufuru. Yani mtu kuzini na mtu kumtukana Aisha mama yetu Aisha radhiallahu anha au kumkufurisha sahaba, bora nani? Bora azini.
Subhanallah.
Sufyan alikuwa anakusudia bid'a hii kufria, sio bid'a ndugu yako ambaye amefanya. Wao wanaamini wanafanya hii kitu kwa ili kwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio vizuri. Alafu wao kuchukua na ni maneno kasema Sufyan wakati wake, na wao hujui alikuwa ana lengo jamaa group gani, unabachika katika ndugu zako Ahlus Jamaa.
Ndio. Katika hiyo huko.
Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atakufa atamkuta Mola wake. Hii watu wamekuzunguka, hii anaku pressure na maneno, au mtu hakusaidii. Angalia, ngobe Mola wako. Sasa mimi upande wote naambia usikufurishane. Mimi nasikia chungu ile watu Waislamu sitaki tukufurishane. Mimi wasiwasi wangu hao ndugu zetu, kwa jazba yenu hii utaingia katika sifa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema khawarij hao umechukua ayati Allah amemshushia ukafiri, wao wanakuja kubatika Waislamu na kufurisha Waislamu.
Subhanallah.
Na kumkufurisha Muislamu dhambi kubwa sana. Hii message yangu naona watu shafikisha, Mungu shahidi.
Okay.
Naam.
Sawa.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.